Wanadamu wengi ni wapumbavu, wajinga, waliokosa akili kweli kweli, kwa sababu haiwezekani wanadamu wengi waogope vifo wakati ni wauaji. Wengine waogope wachawi wakati wengi ni wachawi. Wengine waogope mapepo na mizimu wakati wengi wanavifuga. Wengine waogope Wafrimaso na Waluminati wakati wengi wamejiunga. Wengine waogope ule mwovu shetani wakati wanamtumikia. Ndugu zangu, huo ni upumbavu, ujinga. Wengine unakuta wanaogopa viongozi wa serikalini wakati na wao wanatumika kazi ya serikalini. Lakini cha kuchekesha na kushangaza, hawaogopi Mungu aliyewaumba, wakati Mungu aliye juu mbinguni, yeye ndo mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Yeye ndo wa kuogopwa, kwa sababu yeye ndo ametuumba. Yeye akiamua jambo lifanyike, linafanyika. Lakini wanaogopa vitu vilivyoumbwa, hawaogopi yule aliyoviumba, wanaogopa vitu vimeumbwa naye. Hawaogopi Mungu aliyewaumba, wanamwogopa shetani wakati wanamtumikia. Wanaogopa wachawi wakati wengi ni wachawi. Wanaogopa vifo wakati wengi ni wauaji. Utasema kweli wanatumia akili au wanatumia ujinga? Utasema utawahitaji hao wapumbavu, wajinga, waliokosa akili, kwa sababu hawajielewi. Wa kuogopwa ni Mungu aliye juu mbinguni, wa kuheshimiwa ni Mungu aliye juu mbinguni. Kumbuka ya kwamba wanadamu ni wanadamu, viongozi ni wanadamu, wachawi ni wanadamu, wafrimaso ni wanadamu, waganga wa kienyeji ni wanadamu. Huwezi kuogopa kitu chochote. Amkeni bwana, amkeni! Mbona mnasinzia? Mbona mnapenda usingizi? Amkeni, ni muda wenu wa kuamka. Muondoe uoga,